Once again, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ali amini, namzungumzia Ahmed Ali ametoa za ndani kabisa juu ya mipango yao ya usajili katika dirisha hili dogo la usajili. Ameeleza pia nafasi ambazo Simba Sports Club imejiandaa kuziimarisha na ni kwa kuwasajili wachezaji wengine ambao watakwenda kuhudumu katika nafasi hizo. So far nafasi ya winga wa kulia ambayo anahudumu nyota wa kimataifa Mzambia Joshua Mutale, basi kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji wa ndani ambaye ni local player akaweza kuiziba na akaweza kusajiliwa kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika nafasi hiyo. Lakini pia kwenye nafasi ya eneo la namba 10 kwa maana ya tunazungumzia playmaker namba 10, pia ameeleza kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Jean Ahoua kuongezewa mtu ambaye ni of course ni mtu mwenye experience, na ameeleza wazi kabisa kwamba mchezaji ambaye atasajiliwa katika nafasi hiyo ni mchezaji wa kimataifa ambaye of course anatokea katika klabu moja kati ya klabu nchini Ufaransa. So kuna uwezekano mkubwa akatoa au pengine watu wanafikiria Pape Ousmane Sakho anaweza kurudi tena kuweza kuja kuhudumu nafasi hiyo, lakini inaonekana hali ni ngumu kwa upande wa kumnasa Sakho. So far so good. Ahmed Ali pia ameeleza kwamba Simba hii kiujumla iko vizuri, iko vizuri, iko vyema kabisa, wachezaji wako vizuri, timu iko vizuri, performance ni hali ya juu, lakini kwa sababu wanashiriki katika michuano mingi, basi kuna haja pia ya kuweza kuhakikisha wanaongeza nguvu zaidi, wanaongeza nguvu zaidi katika kikosi chao na kutengeneza kikosi ambacho ni threat. Yani nazungumzia threat team, timu ambayo ni tishio, timu ambayo of course ni untouchable, timu kama Real Madrid, timu kama Liverpool ni timu ambazo of course wako vizuri na ni timu zenye vikosi vipana. So far hilo liko wazi na kila kitu kiko vizuri kuhakikisha wanaongeza nguvu katika maeneo hayo, na kama football club basi inatakiwa iwe hivyo. Hakuna namna pekee ya kuweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi ya kusajili wachezaji wazuri. Uwepo wa Joshua Mutale, uwepo wa Jean Charles Ahoua ni pigo kwa upande wa Simba. They have, of course have always been playing poor and a poor performance, yani ni shida tu.